You're welcome in Bunia Today TV, day by day, the news, entertainment by the way. Don't forget subscribe, get notified and share na marafiki zako, au sio bwana? Bwana, mambo vipi? Natumaini kwamba mnaendelea poa popote ambapo mulipo, wale ambao wanaendelea kuenjoy, lakini wale ambao pia wanapitia maisha magumu, mjue kwamba Mungu yupo pamoja nanyi, yani hajawaacha. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Unaweza kufaidika, sisi wote ni wanadamu, au sio? Kwa hiyo mtegemee Mungu tu, mambo yatakuwa vizuri. Bwana, leo nimerudi tena na story nyipya, lakini kama wewe ni mpya kwenye hii chaneli usisahau kusubscribe, lakini pia unabonyeza alama ya kengele, tuendelee kuwa pamoja. Mimi ambapo nipo mbele yenu ni James na hii ni Bunia Today TV. Kaa nami kufuatilia hii story ambayo itakufurahisha, lakini pia ambayo itakueleza mambo mengi ambayo ulikuwa na huyajui. Hii story inahusiana na mwanamuziki ambaye anamwimbia Mungu ambaye anapatikana kwa nchi ya Tanzania, au sio? Kwa nchi ya Tanzania, ambaye ameimba nyimbo nzuri ambazo zimewagusia watu wengi. Baadhi ya watu wao na wewe unaweza kuwa katikati yao, au sio? Yes. Huu mwanamuziki anajulikana Goodluck. Anajulikana kwa jina la Goodluck, ambaye wengi wamemjua hizi siku kwa sababu ana trend kusema kwamba kuna gari yake ambaye ameiunguza moto. Yaani amepewa gari alafu anaiunguza moto. Wengi wanalaumu na wengi wanaongea kivyao, lakini sasa hii video itakuonesha ukweli kuhusiana na huyu mwanamuziki na kwa sababu gani, kisa nini ambacho kimemsababishia yeye kuchoma gari moto ambaye amepewa na pasa kama zawadi. Najua kwamba Goodluck wanamjua watu wengi kwa sababu anasaidia watu wengi, anafanya vitendo vizuri sana, lakini alipochomwa hiyo gari watu waliongea kivyao tu, kila mtu anaongea kivyake, au sio? Yeye Goodluck anaongea ukweli kabisa na chanzo ambacho kilisababisha yeye achome hiyo gari moto. Lakini wewe unaingia mtandaoni naona una comments, unaandika kivyako tu, sio poa. Goodluck alipopewa hii gari, kwa sababu yeye ni mtu wa Mungu, anatumika na roho ya Mungu, akaona kwamba hii gari sio sahihi, hii gari na mambo mengi, hii gari natakiwa mimi nifanyeje, niitumizie kitaratibu, kwa sababu inaweza kunitengenezea madhara mabaya. Lakini kipindi alipoongea hivyo, kulikuwa mambo ambayo yalianza kubadilika, yaani alianza kuona mabadiliko wote. Kipindi huko mbeleni alikuwa anafanya video, lakini hiyo video hataifanyia promotion. Unaona, kwa waimbaji mnaelewa ninachoongea hapa. Wakati ambapo unatoa video unatakiwa ufanye promotion, alafu kisha fanya promotion ndo unaiposti kwenye account, kwenye maaccount zako za mitandao za kijamii kama Insta, kama Facebook, kama YouTube, kama Boomplayer, sehemu yoyote ambapo watu wanaweza kuitazama kabisa. Lakini alipochukua hiyo gari inaonekana kwamba hiyo alitakiwa sasa afanye promotion na nguvu sana, kwa sababu ni kama watu brand yake ilikuwa kama inashuka kidogo. Ilishuka, anaanza ona mabadiliko. Kuna vitu ambavyo havikueleweka. Akifanya jambo halitembee, akifanya chochote hakitembea, anaona kabisa kuna mabadiliko. Kisa ilikuwa hiyo gari ambayo alipewa na huyo mtu ambaye alimupa. Lakini alimupa, sijui kwamba ilikuwa roho nzuri, lakini inavyoonekana kabisa na inavyoongelewa na yeye muhusika Goodluck, yeye anasema kwamba hii gari ilikuwa ya kuchukua nyota yake, au sio bana? Ndio hivyo, ndo Goodluck sasa alipopewa hiyo gari mambo yake yakaanza badilika, brand kashuka, anafanya promotion, yani ni kama anabembeleza brand yake ipande, anabembeleza tuseme kwamba viewers ipande tu. Ndio hivyo. Alipoona hivyo akaanza hisi kama hii gari hii ambayo naitumia, kwa sababu na huyo mtu ambaye alinipa nilikuwa na simujui, yani hii gari inaonekana kwamba ina nini, ina changamoto. Ndo hivyo akaamua sasa hii gari aichome moto. Lakini kuna watu ambao wanalaumu kusema hii gari haingechomewa moto, hii gari ingepelekewa kwa wayatima. Goodluck sana anasaidia wayatima tu, anawasaidia. Sio kusema hiyo gari ndio ingewasaidia wote, anawasaidia tu, anasaidia, lakini pia ni mtu ambaye ana imani. Na mimi nikipewa hiyo gari inaanza niletea madhara kama hayo, mimi mwenyewe naamua kabisa naichoma moto. Imagine sasa hizi pesa ambazo nazipata.
Mtu mwingine anakuja ananipatia kama pesa milioni 1 ya dola, lakini ninapogusa hiyo pesa mambo yanaanza kubadilika. Bora nirudi kwenye uhusika wangu, bora nirudi kwenye kipindi nilichokuwa nilikuwa napata ndogo ndogo, lakini pia nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa nazipata. Ndio huyo Goodluck. Kusema ingesaidia mayatima ni kweli, kwa sababu hizo pesa ambazo zichoma, niseme ni pesa ambazo zimechomewa, zingesaidia wayatima ni kweli, lakini haiondoi kwamba Goodluck hasaidie tena wayatima. Anaendelea kuwasaidia tu, au sio? Anaendelea kusaidia wayatima. Alafu akichoma hiyo gari, unajua kwamba ni ujinga ambao aliufaa, au aliona kwamba ni lazima hii gari ichomewe. Goodluck, coup de chapeau. Tu es un homme. Kwa mwanaume, ukiona kwamba kuna mambo hayaeleweki, bora uchukue mkataba mbele ya wakati na mambo na haja haribika zaidi. Mimi niko na wewe bwana, kama kuna lolote ambalo unaona pia haliendeki poa, chukua maamuzi, kwa sababu Goodluck Mungu yeye mwenyewe alimuonesha kwamba ni mtu ambaye anaomba. Watu ambao hawamuombe Mungu, msikuwe na laumu mtu, kwa sababu mimi nimeshafaa constant, nishafaa constant. Wakati ambapo unamsogelea Mungu, unamwomba Mungu, ndo majaribu sasa yanakuja. Lakini mbali ya majaribu unapata pia changamoto ambazo zinakuja. Lakini mbali ya changamoto unapata pia maoni, unakuwa macho yako yanafunguka. Ni kama huyo mwimbaji ambaye ameimba nipe macho nione. Ndo huko sasa sehemu ya Wakristo wale ambao wanamwamini. Anaweza kukwambia bwana, haya mambo usiyafanye, hayaeleweki. Ndio huyo Goodluck. Mungu anamuonesha kwamba hii kitu usikifanye kwa sababu ukitembelea hii gari unaweza kukufa. Lakini aliposikia sauti yake mara moja mara pili, akaamua, akagundua kwamba ni sauti ya Mungu, na hii sauti akiendelea aikataa inaweza kusababisha madhara mabaya. Ndo akaamua na anaamua kama mwanaume kuchoma hiyo gari moto na kuingia kwa wachungaji wengine wanamuombea, yani wanajiunganisha pamoja wanamuombea. Hii gari kuchomwa fresh, ichomwe kabisa. Lakini pia Goodluck, endelea kumuomba Mungu. Kweli wewe una Mungu, kweli wewe una Mungu, na endelea kumuomba Mungu hivyo hivyo. Nakupenda sana, lakini pia watu ambao wanaendelea kuongelea vibaya sio wewe. Kipindi kilichopita nilifanya video ya Martha Mwaipaja ambaye pia yeye pia alitrend kwenye mitandao ya kijamii kwa mazuri na kwa mabaya, kusema kwamba bwana yeye anafanya hivi na hivi, hasaidii nini, hafanyi hivi na hivi, lakini hiyo ndo maisha yake. Sasa wewe unaongea kama nani? Yeye akikwambia kwamba bwana, mimi kuna kitu ambacho hakitembei maishani mwangu, hapo ndo utapata information ambazo kabisa ni sahihi, ambazo unaweza kuongea pia watu wanafahamu. Hii mambo ya mitandaoni isikuwe na wakatisha tamaa. Mamoja ni maongo, mengine ni mazuri, yani kila mtu anaongea kivyake, kila mtu anaongea anavyopenda, kila mtu anaweka comment anavyopenda, au sio? Kama uko na mimi bwana, kuwa kama unaacha unadondosha maoni yako kwenye comments, alafu usisahau kushare, usisahau kulike, usisahau kushare na marafiki zako ambao unawajua ambao ni mashabiki wa Goodluck. Mimi ni James bwana, hii ni Bunia Today TV. Lakini kabla ya kukomesha hii video, nina ofa nzuri ambazo nimewatengenezea kwa watu ambao ni wa creator content, yani content creator ambao pia wanatumikisha digital platform. Unaweza kuwa na tatizo la masaa kwenye watching hours kwa watu ambao wanatumia YouTube. Kama channel yako haijapata monetized, unaweza kututembelea kwenye description. Aha, unapata namba yetu hapo. Kuna namba ya Tanzania, kuna namba ya Congo, kuna namba ya Uganda, lakini pia kuna namba ya Kenya. Tunakuhudumia kabisa. Watching time tunakuongezea, lakini pia tunakuongoza namna kufanya monetized ya channel yako. Acha Mungu awabariki wote wa Tanzania, acha Mungu wote awabariki watu wa Zambia, watu ambao wanaendelea kufuatilia mavideo zangu na hii nchi ambayo sijajitaja kama Congo, kama Rwanda, kama Uganda, kama Kenya, kama watu wote ambao wananifuata na wapenda sana, niko hapa kwa ajili yenu. Asante sana, Mungu awabariki. Ciao.